Mama ana 18% za kumlea mtoto mpaka akawa mtoto wa kisawasawa, na wakati baba ana 80% za kumlea mtoto. Kwa hiyo yule mtoto wako nyumbani, ili awe baba wa kisawasawa, binti wa kisawasawa, anahitaji malezi kutoka kwako. Malasafi shadid, wa baba wengi hawana muda na watoto wao. Wababa wengi wako bize na mambo yao, hawana time na watoto wao, na hili ni kosa kubwa sana. Ndio maana ukiingia katika saikolojia, hata kumbatizi la baba na kumbatizi la mama kwa mtoto lina utofauti. Wanasema kumbatizi la baba, ukimwona mwanao anakukimbilia hivi, usimwachie hivi, mbebe, mweke mikononi mpaka ajihisi yupo katika mikono salama ya baba, kisha umhagi. Lile kumbatizi la baba fihi vitaminat, lina vitamins ambazo zinatoka, zinasafiri, zinaingia mpaka katika kichwa cha mtoto, na mtoto akawa ana capacity kubwa ya akili yake kwa sababu ya kumbatizi la baba. Ndio maana laqad ikshashafna, tukagundua tena katika Uislamu, wanasema research iliyofanyika, mtu yoyote ambaye hakupata suhuba ya baba, hakuwahi kuishi na baba, huyu atakuwa na matatizo ya kisaikolojia hata atakapokuwa mtu mzima, mtu mkubwa kuzeeka. Lakini kwa sababu alikosa suhuba ya baba, hawezi kuwa sawasawa katika maamuzi yake. Watoto hawamtaki baba shekhe, hawamtaki baba tajiri, wanamtaka baba mlezi. Unaporudi nyumbani, watoto wanataka umekimbizana nao, unamwambia Ashura tucheze komborela, mara umejificha kidogo. Hicho ndo watoto wanachokipenda. Ukakunja kona afu kwambia Ashura unioni, hicho watoto ndo wanachokipenda. Lakini baba akitizama kanzu zangu na ushehe tena, huwa hawawezi wa baba wengi. Mlee mtoto wako, mkuze mwanao awe na furaha, ili apate kuja kuleta mtu mzima baadaye mwenye furaha. Nitoe taalimu ya malezi ya furaha kwa mtoto. Mtoto wako ni mtoto, hawezi kujielezea. Jambo la mwanzo ambalo itakiwa umlee wewe kama baba, ujue kusoma hisia za mtoto wako. Mara nyingine watoto wanahuzunika, mara nyingine watoto wanachukia, mara nyingine watoto wanaumia, mara nyingine hawezi kujieleza. Sasa mtoto wako mtambue, kwa nini leo kahuzunika, amepatwa na jambo gani mtoto wangu? Soma zile hisia zake mtoto wako. Ukijua kuzisoma hisia zake, fuatilia anacheza wapi, michezo gani, anafundishwa na mwalimu, anafundishwa nini, kipi kimemkuta mtoto wa. Mara nyingine mtoto wako kachezewa, kachezewa kabisa, lakini anashindwa jinsi ya kukueleza, ndo anaharibikia mtoto hapo. Jua kusoma hisia za mtoto wako. Huna time, utasoma wakati gani hisia za mtoto wako? Soma hisia za mtoto wako. Hili ni jambo la mwanzo muhimu sana. Jambo la pili la kumlea mtoto, tarbia iliyokuwa bora. Mtoto wako mpe uhuru wa kucheza. Kuna watoto hawana uhuru wa kucheza, mpe uhuru wa kucheza. Wanasema mtoto anapopata michezo, hata akili yake inakuwa ina uwezo. Maisha ni magumu, lakini kama unaweza, mnunulie vitu vya kucheza. Mnunulie vitu vya kuchezea mtoto, mnunulie gari kidogo, mnunulie baskeli kidogo, mnunulie football kidogo. Mtoto wako mpe uhuru wa kucheza. Na mara nyingine mtoto kama atachezea vitu ambavyo havina madhara naye na havina madhara na sisi, mwachie, usimkataze. Tumetandika vitambaa sebuleni, akishuka mtoto anaanza kuvyaragua vile vitambaa, kihakika anaongeza kazi, lakini mwache, kwa sababu michezo kwa mtoto ni kitu muhimu. Alimu auladakum arba'ata khisal, wafundisheni watoto wenu mambo manne: wamjue Allah, wamjue Mtume, alafu wajue kuogelea, wajue kutupatupa mikuki. Yote ni katika michezo. Na Mtume alikuwa akiwatania watoto, akiwachezea watoto, na watoto wakicheza. Mtume anathamini michezo ya watoto. Lakini sio kitu kidogo tu kagusa limo, hey, acha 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 acha. Hutaki mtoto wako acheze.
Mruhusu mtoto wako acheze, ila fuatilia anacheza michezo gani. Hili ni jambo la pili la kumsababisha mwanao awe na furaha. Lakini jambo la tatu, mtoto wako usimpe sheria nyingi kuliko umri wake. Kuna watoto wadogo wana sheria nyingi. Hata Mtume kapunguza sheria kwa watoto, murubna akum li sab'in wadhribuhu bi'ashr, waamrisheni kuanzia miaka 7 kuswali, na maana chini ya hapo, twende tukasali, baba hataki, basi muache. Miaka 7, twende ukasali, twende ukasali, usimpige. Utakuja kumpiga akishaanza kuwa na miaka 10 tena uliza, sasa hivi ushafikisha miaka mingapi? Awe bakora bado. Usimpe sheria nyingi. Kuna watoto wana sheria, akirudi shule nenda kasali, ana miaka 7 huyo. Baba nishasali. Aya, nenda kaandike kazi yako ya shule. Nishaandika. Aya, nenda kalale. Baba nimetoka kulala sasa hivi, kafue nguo zako za shule. Usimpe sheria nyingi kuliko umri wake. Huyu mtoto utamharibu. Ndio maana unakuta wale watu ambao baadhi ni ulama, ni wanawazuoni au ni wasomi, wanatamani watoto wao wawe kama wao, lakini ndio wamechemsha. Unakuta mtu ni msomi, lakini mtoto wake teja, mtoto wake mwizi, mpaka asema hawa hafanani na baba yake. Anachokosea yeye, huyu mtoto anamfanyisha mambo ambayo bado umri wake haujahitaji. Hivi vitu vinakuja kwa timing, na wanawazuoni hawajatuachia hivi hivi, wakasema Mtume kapita hapa na sisi tupite hapa. Usimpe sheria nyingi kuliko umri wake. Kitu chengine muhimu kwa ajili ya malezi ya watoto, ewe baba, mtoto wako mpenzi, jali chakula chake, jali na usingizi wake. Hivi ni tiba kwa mtoto. Si kwamba midamu amepewa uhuru wa kucheza, kesho ni weekend, ni Saturday, ni Sunday, hakuna kwenda skuli, basi huyu mtoto anatizama TV mpaka saa 8 za usiku. Jali sana usingizi wa mwanao. Unaye mfanya kazi, lakini muulize mpaka hivi sasa, mtoto wangu umempa chakula gani? Na mimi nione. Watoto wengi wanautapia mlo, lakini wazazi wao wanajua. Hata mwanao hujui anakula nini, anakula kula tu maskini, mara nyingine analala na njaa. Na haya yote ni baba. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairul li ahli. Mbora wenu ni yule atakayekuwa mbora kwa familia yake, na Mtume anasema mimi ni mbora kwa familia. Mtume hakushindwa na watoto, hakuharibu watoto kwa sababu kuna freedom fulani alikuwa akiifanya. Alikuwa akiwalea wawe na furaha, walete watu wazima baadaye wenye furaha. Kwa hiyo mtoto wako pia vile vile jali chakula chake. Kitu chengine muhimu, usimzuie mwanao kuonesha talenti yake. Hakuna mtu ambaye amezaliwa hana chochote kichwani. Mpe uhuru wa kuonesha mwanao kipaji chake. Kuna baadhi ya watoto wana mambo makubwa, hata sisi wenyewe tuna mambo makubwa, lakini umeshindwa kufika hapo kwa sababu mzazi wako alikuwa ni mkoloni. Mara nyingine wewe una sauti nzuri, haya mambo ya kuimbaimba hizo kasida na kusoma soma hizo Qur'ani astaki kusikia. Nenda shule sasa hivi, pengine maskini ungekuja kuwa qari mkubwa baadaye. Kwa hiyo kila mmoja ana talent yake ambayo amezaliwa, ameruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Mpe uhuru, fuatilia mwanao anapenda kitu gani, anafurahi akiwaona watu gani, anafanya nini akiwaona watu. Mpe uhuru wa kuonesha kipaji chake, na utaona atakuwa mtu mkubwa baadaye na atatangazika kwa kipaji chake hicho. Mpe uhuru wa kuonyesha kipaji chake. Hii ni tarbia nzuri sana, kila mmoja mpe uhuru mtoto wake. Ni mambo ambayo ni muhimu sana kwa watoto, ndugu yangu Muislamu. Mambo haya ni mengi, lakini pia vivyo hivyo, epuka ewe mzazi malezi ya aina nne. Epuka malezi ya aina nne. Haya malezi ya aina nne si malezi ya sawasawa kwa watoto. Malezi ya ubabe, ukali uliopitiliza. Haitakiwi ukali uwe kila saa kwa mtoto wako. Malezi ya ubabe yanasababisha kumharibu mtoto baadaye. Kuna wazazi wengine ni wakatili, wanalea watoto wao kimabavu, utafikiri hawajawazaa. Yuko dada mmoja alikuwa akizunguka mtaani anatafuta counseling, anatafuta ushauri wa masala yake ya ndoa.
Katika kuhojiwa akasema, mimi babangu simpendi, baba yangu alionizaa mimi simpendi, na siku Mwenyezi Mungu akiichukua roho yake babangu, hutolia? Ambia sio kulia, wallahi siendi kuzika katika msiba babangu. Amefanya nini babako? Asema baba yangu alidondosha machozi ya mama yangu mara kadhaa mbele ya uso wangu. Na hii tabia tunayo sana hii. Epuka kumdondosha mwanamke machozi, kwa sababu akidondosha machozi mbele ya watoto, watoto wakiona ile machozi ya mama yao, zile huzuni zinatoka kutoka kwa mama zinaingia watoto, watoto hawezi wakampenda baba. Na we huna smile. Miongoni mwa haki 5 au 6 za mwanamke, anasema Mtume, usimuonye, usimkanye mbele za watu. Lakini we huna subira, una hasira, unampiga, unamtukana mbele ya watoto, we hujawa mlezi. Usiseme tunakupangia kuhusiana na mwanao. Mtoto sio wako peke yako, mtoto ni wa dunia nzima. Lete kijana mzuri, dunia itengezeke. Usilete kijana mbaya, utaharibu dunia. Kwa hiyo ujue mtoto sio wako peke yako, sio wako peke yako. Basi akasema alikuwa akimpiga mama, mama analia, anampiga tena siku nyingine. Baadaye akavuka mipaka, akasema hata huyu mtoto sio damu yangu, umenibambikia, na huyu mtoto inshallah nitakuja kumua siku moja, usimpe chakula hata kidogo. Asema nilikuwa naishi kwa kuogopa, nikawa napigwa na nyanyaswa na baba yule, baadaye nikanyimwa chakula. Mama ni mama tu. Sasa mwanangu hatakiwi kupewa chakula ili afe. Nyumbani tulikuwa tunafuga mbwa, basi kulikuwa kuna kibanda cha mbwa. Kile kibanda cha mbwa, basi mama yangu ananiwekea chakula kwa siri. Hiki chakula anachokiweka kwa siri anakipeleka kwenye banda la mbwa, kisha ananiambia, mwanangu, usishangae mbwa atamaliza, hebu nenda kale naye kile chakula kisiishe. Basi kila akirudi baba, vipi huyu kala wapi? Ambia mimi sijampa chakula, labda amekula kwenye nyumba za watu. Kumbe mimi nikitizama kulia na kushoto naingia kwenye bawa la mbwa afu naenda kula. Haya ni malezi ambayo baba yangu alinilea katika malezi ya sampuli hii. Huyu hawezi kumpenda baba. Ukali uwepo, lakini isiwe masaa yote tu wewe unakuwa mkali kwa mtoto. Kuna watoto hawana amani, wanafurahi baba yao akiwa hayupo, akirudi tu wote wana hofu, wanatetemeka. Hii si rahma, sio mafundisho ya Mtume, wala Muislamu hawi hivi. Watoto wako ni maua, wapende watoto wako. Hili ni jambo muhimu sana, malezi ya kimabavu. Kama tabia hizo unayo, yaache. Mimi siku moja kuna mtu mmoja, wala simlaumu, lakini nazungumzia katika mifano. Nilishawahi kumsaidia jambo, lakini jambo lenyewe angalau ni muombe radhi. Mtu mwenyewe si jahil, ni sheikh, ni alim min alulama, amesoma, ni msomi wa dini. Lakini msomi huyu alimwadhibu mtoto wake, ile kumwadhibu mpaka akamchoma moto. Msomi huyu wa dini Muislamu, alladhina yu'minuna billah, anaingia katika waliomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Mtoto wake wa kumzaa alimpiga sana, kisha akamchoma moto. Mtoto anakwenda skuli, serikali inamhoji mtoto, haya vipi wewe? Mtoto anaficha, ambia hakuna, hii umefanyaje wewe? Asema basi babangu aliniadhibu, akanipiga nyundo kidogo, akanichoma. Sasa serikali ilimfuata, unajifanya ustadhi wewe mwanaume, hem twende ukaonane na wanaume wengine. Sasa ustadhi gani wewe, huna hata rahma kwa mwanao? Je, kwa mtoto wa mwingine itakuwaje? Namwambia sasa shekhe, ilikuwaje? Asema takawe sawa sawa, mtoto ana tabia za kudokoa dokoa, ndo anaadhibiwa hivi mtoto? Wasokuwa wa dini hii wajifunze nini? Huoni Amir al-Mu'minin Umar alimtimua waziri wake kazi. Sasa Umar alikuwa akicheza na watoto katika ofisi ya Waislamu. Yule bwana alipokuwa sema inna lillah, waziri wake, rais mzima unacheza na watoto ya akhi, watu wanakutegemea. Ambia kwani wewe huchezi na familia yako? Ambia mimi mkali bwana, nikiingia wote wanaenda kulala. Umar ambia i'tazil, Kuanzia leo wewe huna kazi wewe. Ikiwa huna rahma kwa watoto wako, Waislamu wana mambo mengi, utaongea nao kwa usahali, hufai. Kajirekebishe tabia hii. Ukimtizama Muislamu mzuri, nenda kaulize maisha na familia yake, analeaje watoto wake, wana furaha kiasi gani. Usione watoto hawana maana, hata maisha yetu yana mchango mkubwa kuridhisha familia zetu. Na wanaume wengi mikono yao imefungwa, wana madeni, wana matatizo kwa manunguniko ya familia zao, hawana uhuru. Ukienda nchi kama za Kiamerika utakuta watu wa Amerika wanavyoishi na watoto wao ndo wanavyoishi Kiislamu, na kati wao si Waislamu. Lakini Waislamu maisha wanaoishi na familia na malezi ya watoto wanaishi Kiyahudi na Kinasara. Usimlee mwanao katika malezi ya kimabavu. Jambo la pili la kuepuka, kuna baadhi ya wazazi wanafanya baadhi ya mambo bila kujali kuumiza hisia na mioyo ya watoto wao. Mtoto wako usimwathiri. Wakati mimi nimesafiri, nilikwenda katika nchi ya Kenya, nilifanya mambo mengi sana ya kisaikolojia. Mtu mmoja akanifuata, rahimu mwema, Mwenyezi Mungu amhidi, akasema, ustadhi, kwa kweli umeongea jambo, nilizungumzia athari zinazopatikana kati ya miaka 4 mpaka 13. Akanambia, ustadhi, mimi bwana, hii tabia hii ya kuwa kama shoga shoga, na wakati mimi na mke wangu mpaka sasa ninayo. Nikamwambia, maladhi yasabak, kilikikuta nini mpaka leo una tabia kama hizi? Ambia, wakati naenda madaris alikuwepo ustadhi, alikuwa tabia kunichezea chezea tokea nilipokuwa mdogo, basi mpaka hivi sasa nimekuwa na tabia kama hizi. Maskini. Ni kipindi muhimu sana, mtizame sana mtoto wako athari. Kuna baadhi ya kina mama ni single mother, kaachwa na baba, anamlea mtoto wa kiume, anaingiza mabwana ndani, mtoto anaona hii inauma na si heshima. Huyu mtoto ataathirika maisha yote. Hichi unachomtendea wanafanya bila kujali kuumiza hisia za watoto zao, na hata wababa nao. Zamani alikuwepo mtoto mmoja, ili ni tatizo, alikuwa kikojozi, anakojoa kitandani. Ama baba alikuwa mkali akimpiga sana, mbona wenzio hawakojoi? Ambia baba, mimi sitaki kukojoa, anajikuta tu ile time ikifika lazima nikojoe, anamtandika kweli kweli. Basi yule mtoto anasubiria ule muda, anajua kila siku lazima mimi nitapigwa, anajichunga lakini hawezi. Naam, haya ni maradhi, kuna mpaka watu wazima wanakojoa. Muelewe, kaa chini, fikiria, mwanangu ana nini hasa? Hamjai kuona watu wameachwa kwa sababu wanakojoa? Kwa hiyo matatizo ya kukojoa, kuna watoto na kuna watoto wadogo na kuna watoto wakubwa bado wanakojoa, watu wazima, sio watoto peke yake. Basi ikafikia hatua akawaambia wenzio wanaolala naye, msilale naye, mwache alale peke yake, na kuanzia leo napiga marufuku godoro analolalia lisianikwe nje, wacha limnukie, na hicho chumba chote kifungwe, usiku aingie akutane na mikojo yake. Chumba kinafungwa. Unyama kiasi gani huu? Malezi gani wewe Muislamu unamlea mtoto? Kisha bwana mkubwa usiku akifunguliwa kuingia chumba kinanuka, hujali hata afya yake. Mtoto mdogo analala. Akaenda skuli zake. Alipoenda skuli, baba kisirani huyu alipoingia ndani akalibeba lile godoro akaliweka kichwani, akaenda nalo mpaka skuli, mpaka shuleni. Watoto wote wamekaa katika mistari. Alivyotokea tu kila mmoja, jamani, jamani, godoro jeusi linanuka. Baba yule akaanza kusema, mwalimu, samahani, nimekuja bila taarifa, nataka mwenye godoro hili apite mbele. Anajijua mwenyewe, mwenye godoro hili apite tumuone. Mwenye godoro hili nani? Baada ya hapo akasema, huyu pita mbele. Akapita kinyonge yule bwana, asema, angalia jitu zima la darasa tatu hili ndo linakojoa na analala hapa, godoro lake anaolalia ndo ile. Hem, tumzomeni kidogo. Watu wakamzomea. Ndo ile zamani ilikuwa mtoto akikojoa alikuwa akibebwa nje na kuimbiwa kindumbwe ndumbwe kikojozi, alikuwa akimbiwa mambo kama haya. Huyu mtoto aliumia, shule imemcheka, dunia imemcheka, Ameumizwa kihisia. Huyu naye alivyokuwa mtu mzima pia alikuwa hampendi baba yake mzazi. Usimlee mwanao malezi ya kimabavu. Malezi ya mwisho manne ambayo niyataje kwa haraka tu ni maradhi ambayo, malezi ambayo hatutakiwi sisi kuwalea watoto, na watoto wakifanya hayo, hapa ndo unaruhusiwa kubeba bakora kumuonya mtoto wako. Bakora inasimama katika mambo kama haya. Malezi ya mwanzo, ukimwona mtoto wako ana tabia ya kukasirika kwa vitendo, akikasirika anahamaki, unakuta mtoto anakasirika, anafura kama mtu mzima, mara nyingine mpaka anavunja kitu au ampige mwenziwe, au mpaka anaenda ukutani anajipiga na kichwa chake. Na kwa sababu wewe hujui malezi, mzazi mwenzangu, unamsifu hasa kina mama, huyu ana hasira huyu kama za baba yake, lazima kwanza ajipige, ana hasira huyu mpaka si la kumsifu mtoto hili. Wanawazuoni wanasema ile hadithi ya Mtume inayosema Mwenyezi Mungu huiteremshia rehema, arehemewe yule mtu ambaye ameweka bakora yake kuiadabisha familia yake ikiteleza, sehemu ya bakora ndio hii. Yaani mtoto akikasirika muoneshe hili ni jambo baya, asikasirike kwa vitendo hata kidogo. Unamtia bakora kidogo, kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unatupa simu? Okota hiyo simu. Unamtia bakora kidogo, kwa sababu ukimwachia na hali hii. Ndio maana nikasema kuna baadhi ya watu tunaona wana tabia ukubwani, lakini asili yake ni udogoni. Basi mtu kama huyu mwenye kuhamaki ndo wale watu wanaoua bila kukusudia. Sikupenda kulitaja jambo hili, mfano tuliona mauaji Mwanza, kwa sababu yashaingia kwenye sheria, ndo maana yasema mtu kampiga shaba mke wake. Hasira gani? Wewe ukijiuliza yani hungamui, amewezaje sasa? Imekuwaje sasa? Unakuta asilia yake tabia zile ni udogoni. Ndo hao watu wakiingia kwenye daladala, utaniambia nini? Washakunjana ngumi dakika mbili. Asili yake udogoni, mpaka msikitini. Pengine wanachagua imamu tu ngumi. Shekhe, utaniambiaje? Watu msikitini mnapiganaje? Ni tabia za asili ya udogoni. Lakini alolelewa man arafa Allah, alotambua Mwenyezi Mungu na sunna za Mtume, ndo yule ambaye laisa shadidu bisra, akihamakishwa unakuta anaingia katika walqadhimin alghaidha, anastahamili. Kantukana sana huyo, wewe subiri, haya basi nitasubiri, kwa sababu alionywa. Lakini mimi na wewe aya zote unaziona, shekhe sallu ala nabii, mswalie Mtume. Hakuna cha Mungu wala na Mtume shekhe hapa, yani mimi lazima. Wanasema asilia yake ni tabia za udogoni. Kwa hiyo ukimwona mtoto wako ana tabia hiyo, muonye. Mimi nilikuwa naye mtoto wangu wa mwisho, basi alikuwa tabia yake akitaka kitu baadaye ukikichukua anakasirika, nikamfinya finya. Hivi sasa akawa sasa tabia yake akitaka kufanya bala yake anaangalia baba yupo, kama yupo hakasiriki. Akiwa watu wengine mpaka baadaye ile tabia kaiacha, kapona. Japokuwa sometime ni issue ya kibaiolojia, mtu anaweza akawa na matatizo ya kishetani au anaweza akawa na kifafa akawa na tabia hizo, lakini wengi ni ishu ya kiimani, malezi. Usimwachie akiwa na tabia hii. Tabia nyingine ya pili ya kumuonya ni tabia ya uongo kwa mtoto. Uongo haufai hata kidogo. Lazima mtoto ajue nikiongopa nyumba hii na balaa kubwa, usimruhusu. Maanake mtoto anaweza akatengeneza uongo mpaka akalia, mpaka ukamwamini. Sasa wewe mpromise mwanao, mwambie mwanangu, Mtume anasema inna sidqa yunji walkadhibatu yuhlik, ukweli unaokoa, uongo unaangamiza. Niambie mwanangu, umeiba hujaiba? Umempiga mdogo wako hujampiga? Ukiniambia ukweli basi mimi nitakusamehe. Ukinidanganya nikigundua, dhifain, mara mbili nitakuadhibu. Onesha kuhamaki. Sasa ulivyokuwa umekosea kulea, unakuta mtoto anatafuta usalama, anatafuta kuokoka, anakuambia baba, kweli niliiba nyama mbili tu ndo niliiba. Ashakwambia ukweli, mchukue mbusu. Basi mwanangu, ukiongea ukweli mimi nitakuwa siku chapi. Lakini anaongea ukweli, unampiga mara mbili yake. Huyo hawezi kuwa mkweli maishani. Anajua ukweli unaangamiza, ukweli hauokoi. Na iwe ndo ulivyo hivi. Wanasema ukimuona Baba na mama wanapiga ngoma, usiwalaumu watoto kucheza. Mara nyingine sisi wazazi ndio tunawaharibu watoto. Angalia mfano, ustadhi mmoja alikuwa akipata tabu na mtoto mmoja, kanyoa ile panki kiduku. Kila akija darasani ambia, we mtoto, hapa tunakuja kusoma au we umekuja kuleta uhuni? Anamtandika. Siku nyingine unyoe hivi. Mtoto anaenda kurekebisha nywele, zikirudi tena ananyoa kiduku tena. Mwalimu anamchapa. Mwalimu akamwambia, sasa wewe sikuchapi, nataka niongee na babako. Siku babako akiwa haendi kazini, mwambie nipigie simu, mimi nitakuja. Sawa. Siku hiyo ustadhi anapigiwa simu, anaenda. Alipofika nyumbani kwa yule mtoto, la haula, akamkuta babake mzazi ndo ana panki kubwa kubwa kuliko ile ya mtoto. Asema ih, la haula wala quwwata illa billah. Ustadhi, karibu, nilikuwa nasikia unanitafuta, ulikuwa unasemaje? Ambia mimi nilikuja kusalimia tu, siku nyingi hatujaonana. Atasema nini? Ajua tatizo ni mzazi huyu, ataachaje sunna ya baba yake? Hivyo ulivyo ndo mtoto anakuwa hivyo. La mwisho Waislamu, kutokamana na wakati, la mwisho la kumuonya mtoto pia, mtoto wako asiwe na tabia ya kuumiza kwa wengine, asitoe lugha ya kuumiza kwa wengine. Mtoto wako asiite, usimtume nenda kaniitie bonge, nenda kaniitie white, nenda kaniitie yule Imamu Tolu, nenda kaniitie yule shoti, yule mbilikimo, nenda kaniitie dada wa kazi. Mtume anasema hawa wafanyakazi wenu ni ndugu zenu, ishini nao kwa wema. Mtoto wako kumlea, usimwambie huyu ni dada wa kazi, mwambie huyu ni shangazi yako, huyu ni dada yako, huyu ni nani yako. Siku ataacha kazi yule, atakuja na familia yake, huyu mtoto atamuita lugha ya kumuumiza, dada wa kazi kashakuja. Hii si sawa. Hii lugha ya kuumiza usimfundishe mwanao. Maana kuna baadhi ya watu haoni kashafika sehemu yake ya heshima mpaka atoe lugha ya kumlazalilisha mwingine. Huu si ustaarabu. Tunateleza hata sisi watu wa dini. Unakuta yule imamu bonge, yule imamu bonge wa msikiti fulani yule. Mtume anasema katika haki za Muislamu ni kumwita antaduuhu biahabbi asmaihi, mpe mtu jina analolipenda. Na Dar es Salaam hili jina ukiwa hulipendi ndo anakuzidishia zaidi. Lugha za kuumiza. Wewe mzazi vile unavyomtuma mfanyakazi au kimwita mtoto, mtoto wangu naomba niletee sabuni, unakuta anakuletea funguo. Wewe maluni mkubwa, mimi nimekutuma hiki, una hamaki. Huyu mtoto anakusoma. Kumbe ili mtu akuelewe, ongea naye kwa lugha kali. Ndio maana unakuta watoto wadogo anakula chipsi, mara umezichukua kidogo anagalagala, anatupa, analia. Huyu mtoto kashaharibiwa kisaikolojia. Mtoto wako si wako peke yako, ni wa jamii nzima. Ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, basi haribu utoto wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze katika malezi ya watoto. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، ولا جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، ولا أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ghafir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. برحمتك يا ارحم الراحمين. عباد الله، ان الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى ينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.